Ummy, watu wa Tanga wamejenga imani. Mwenyekiti, nimeelewa. Watu wa Tanga wamejenga imani na Ummy Mwalimu. Na kuhakikishia dada yangu Ummy, kama kuna mtu asiyekuwa na haya hakuna hata Musa. Musa leo kupanda kwenye jukwaa na kuomba kura. Jamani, jamani, jamani. Karibu mheshimiwa mgombea ubunge.
Kumekucha, jogoo limekwisha wika Tanga mjini. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Tanga mjini. Kada wa sisi, kada wa sisi, apewe kura za ndio. Yuko wapi? Yule pale, yule pale, yule pale mnamuona. Yuko wapi? Yule pale, yule pale, yule pale Ummy Mwalimu. Ummy Mwalimu. Kada wa sisi, kada wa sisi, apewe kura za ndio. Yuko wapi? Yule pale, yule pale, yule pale mnamuona.
CCM oye! Central oye! Central sijasikia. CCM oye! Central oye! Wataweza kweli? Hata wakiungana, matusi kututukana, Magufuli baba lao, Ummy Mwalimu odo lao, Saidi Mbaruku amiao. Hapo vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Tanga, Meja mstaafu Hamisi Bakari Mkoba, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya pamoja na viongozi wote wa chama katika kata yetu ya Central wakiongozwa na mgombea udiwani wa kata ya Central. Natambua uwepo wa wazee wetu akiwemo Alhaji Salim Kisauji pamoja na wengine wote waheshimiwa sana wananchi wa kata ya Central. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Central, kwanza niombe radhi kwa kuchelewa kuanza kwa mkutano huu kwa sababu ya majukumu mengine. Kwa hiyo kidogo nitaongea mambo mafupi lakini yenye tija kwa ajili ya kuipeleka mbele kata yetu. Ningependa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tunakutana leo katika eneo hili la New Hoteli kwa ajili ya kuomba kura za kuniwezesha kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Lakini kipekee ninapenda kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya halmashauri kuu ya CCM Taifa inaongozwa na rais wetu kipenzi cha wanyonge, mchapakazi, jemederi Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniteua kuwa kugombea ubunge katika jimbo la Tanga mjini. Kipekee ninawashukuru sana sana wana CCM wa kata ya Central ambao mmenipa heshima kubwa ya kunipa kura nyingi ili niweze kugombea ubunge wa jimbo la Tanga. Ninawaahidi wana Central na wananchi wote wa jiji la Tanga sitawaangusha na hamtajutia kura zenu kumchagua Ummy Ali Mwalimu kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Dhamira yangu ya kutaka kuitumikia Tanga, dhamira yangu ya kutaka kutatua changamoto za Wanatanga, dhamira yangu ya kutaka kuiona Tanga inasonga mbele kila siku ni jambo ambalo lipo moyoni. Ameongea mdogo wangu Husna, nilipata heshima ya kuwa mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo kama ni kupata mshahara wa ubunge, ningeweza kuendelea kuwa mbunge wa viti maalumu na bado nikapata mshahara, kwa sababu mshahara wa ubunge wa viti maalumu na mshahara wa ubunge wa jimbo yote ni sawa. Na amesema vizuri Husna, wanawake wa Tanga wa UWT bado walinitaka niendelee kuwa mbunge wao wa viti maalum, lakini kwa sababu nawapenda sana wana Tanga mjini, kwa sababu nataka kuwatumikia, kwa sababu nataka kuacha alama, Kwa ndugu zangu wa Tanga mjini, ndio maana nimeona niingie katika kinyang'anyiro hiki cha ubunge wa jimbo ili na mimi niweze kutoa mchango wangu katika maeneo mbalimbali hususan ya kijamii na kiuchumi katika jimbo letu la Tanga. Ndugu zangu, kabla sijaeleza nini nitafanya kwa Wanatanga, ninawaomba sana tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 kumpa kura zote za ndio Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kazi ya Rais Magufuli katika kata yetu ya Central, katika jiji letu la Tanga na katika nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaonekana. Amezungumza mwenezi wetu Rais Magufuli amewezesha utolewaji wa elimu bila malipo kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4. Ninawaomba sana mumchague Magufuli kwa sababu katika ilani hii tunaendelea kuahidi kutoa elimu bila malipo kuanzia awali hadi kidato cha 6. Lakini ninawaomba sana tumchague Magufuli. Amewezesha pia ukarabati na ujenzi wa madarasa katika shule zetu za msingi. Mwenezi ameeleza shule yetu ya sekondari ya Mkwakwani, lakini pia na shule nyingine ambazo zipo katika jiji la Tanga. Lakini tumewezesha ujenzi wa barabara, ndugu zangu wa kata ya Central, pamoja na kukarabati barabara mbalimbali zilizopo katika kata yetu. Tukiangalia ilani, Rais Magufuli anaahidi kuendelea kuchapa kazi usiku na mchana ili kuweza kuisukuma mbele Tanzania. Ninawaomba sana msifanye makosa. Tarehe 28 kura zote za ndio za kata ya Central tumpe rais wetu mchapakazi, mcha Mungu, mtu wa watu, Dr. John Pombe Magufuli. Watakuja watu wataongea maneno, tena maneno ya kuudhi, maneno ya uongo, maneno yasiyofaa, yanayotaka kuigawa Tanzania, yanayotaka kutuingiza Tanzania katika mgogoro wa kikabila, wa kikanda na mambo yasiyo na maana. Ninawaomba ndugu zangu, tuwadharau. Hakuna hata mmoja ataweza kufanya kazi ambayo Rais Magufuli ameifanya katika jiji letu la Tanga. Kwa upande wa afya tumefanya mengi chini ya Rais Magufuli, ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya pamoja na kuboresha hospitali yetu ya rufaa ya Bombo. Nafahamu nikipata muda nitamuita katibu wa hospitali ya Bombo, lakini kwa nafasi yake ya mwenyekiti mstaafu wa vijana wa mkoa wa Tanga. Bombo kama alivyosema Kasimu Mganga, Bombo ya leo sio Bombo kabla ya Magufuli. Nafahamu sana bado hatujamaliza kutatua changamoto za Bombo, lakini leo huduma za ICU, huduma za kusafisha damu, zamani watu wote ilibidi waende Dar es Salaam au waende KCMC Kilimanjaro. Leo chini ya Magufuli huduma zote za usafishaji damu zinafanyika katika hospitali yetu ya Bombo. Na wale ambao mmebahatika kumsikia Rais Magufuli leo katika mkutano wake Iringa, ameeleza tumeanza na kazi ya kujenga miundombinu, ya kuboresha majengo, ya kuajiri watumishi wa afya. Sasa mkiichagua CCM tutaendelea na kazi ya kuhakikisha huduma za afya zinakuwa ni rahisi kwa Watanzania. Na sisi tunachoahidi kupitia ilani hii, ukurasa wa 138, Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tunaahidi kuimarisha bima ya afya, bima ya afya kubwa, na sio CHF, ila bima ya afya kubwa, ili Watanzania wengi, Wanatanga, wana Central waweze kufaidi matunda ambayo Rais Magufuli amewekeza katika kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niseme muda hautoshi.
Lakini mambo mengi na mazuri Rais Magufuli ameahidi endapo mtamchagua kumpa heshima ya kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Central, ninawaomba sana kura zote 5800 ziende kwa rais wetu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli. Naomba nizione kura za Rais Magufuli kwa kata ya Central. Naomba nizione kura za Rais Magufuli kwa kata ya Central. Asante. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nami kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninawaomba sana ndugu zangu wana Central, tarehe 28 mwezi wa 10 kunipa kura zenu zote za ndio ili niweze kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Ndugu zangu, nilianza kusema ninawapenda sana Wanatanga, ninaipenda sana Tanga. Kama ni kuendelea kuwa mbunge na kupata mshahara wa ubunge, ningeendelea kuwa mbunge wa viti maalumu, na kwa kata ya Central ningewatafuta watu wawili ambao ndio wangenipa kura na kuniwezesha kuwa mbunge. Ningemtafuta mwenyekiti wa UWT wa kata na katibu wa UWT ya kata. Lakini leo ninazitaka kura 5800 za kata ya Central badala ya kura mbili. Kwa hiyo naomba nyie wenyewe mpime kwamba huyu anataka kuingia bungeni ili kupata mshahara au anataka kuingia bungeni kwa kupitia jimbo ili kuweza kuwa mtumishi wenu. Naomba mtafakari kutafuta kura mbili na kuzitafuta kura 5800, ipi kazi rahisi? Lakini leo nazitafuta kura 226,000 za jimbo la Tanga mjini ili niweze kurudi bungeni. Na ninaamini ndugu zangu wana Central, mkiniwezesha kuwa mbunge hamtajutia kura zenu, mtajisikia fahari, mtajisikia wa maana sana kuwa na mbunge anayeaminika, anayeheshimika na ambaye kazi zake zinaonekana ndani na nje ya Tanga, ndani na nje ya Tanzania. Ninawaomba sana, Ummy Mwalimu ni mchapakazi, ni jasiri, lakini pia ni mkereketwa wa maendeleo ya watu, hususan ndugu zangu wa Tanga. Kwa hiyo endapo mtanichagua, nimeisoma sana ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini nilituma timu mbili za walimu wa shule za sekondari wa jiji la Tanga. Walipita kata zote 27 za jiji la Tanga kubaini changamoto zinazowakabili wananchi wa Tanga. Baada ya kupita katika kata zote, nimetengeneza vipaumbele 9 kwa ajili ya kusukuma mbele maendeleo ya Tanga endapo mtanichagua kuwa mbunge wenu. Naomba niseme baadhi ya mambo ambayo nitayafanya. Ndugu zangu, kubwa ambalo nitalitekeleza ni kuchochea kasi ya ukuaji uchumi wa jimbo la Tanga kwa lengo la kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Tanga tunataka tuifufue, Tanga tunataka kuichangamsha, na Tanga tunataka kuhakikisha inakuwa na maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Nini mikakati ambayo nitatekeleza? Mkakati wangu wa kwanza, ndugu zangu wa Central, ni kuchochea ujenzi wa viwanda katika jiji letu la Tanga. Na kwenye hili sifanyi mambo ya kutafuta kura. Nimeshaanza kuanza kutafuta wawekezaji. Nitatafuta wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kujenga viwanda kwa lengo la kuongeza fursa za ajira kwa vijana wa Tanga, wanaume wa Tanga na wanawake wa Tanga. Viwanda vikiwepo, kila mtu hususan vijana kama nilivyosema watapata ajira, mamalishe atapata ajira, bodaboda atafanya biashara, tunaouza maduka yetu tutafanya biashara, watu watajenga, watoto watakwenda shule, huduma za afya zitaboreka. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu wa Central, mkakati wangu wa pili wa kufufua uchumi wa Tanga ni kupigania maboresho ya awamu ya pili ya bandari ya Tanga.
Na kwenye hili ninamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambapo ametupatia shilingi bilioni 372 kwa ajili ya awamu ya kwanza ya maboresho ya bandari ya Tanga. Ninawaomba sana mnichague. Nina uwezo wa kupiga hoji kwa waziri wowote, kwa kiongozi wowote na nikasikilizwa. Msitume watu wa ovyo ovyo bungeni ambao hawatasikilizwa, na siku zote wamekuwa wakifanya mambo ya maendeleo kwa kuniomba mimi. Hakuna kitu mbunge wa Tanga aliyekuwepo amefanya bila mimi kusukuma na kuweza kufanyika jambo hili. Ninawaomba sana, nipeni kura, badala ya mtu kutumia mgongo wangu, nipeni kura. Ndio maana nimeingia mbele ili niweze kusukuma ajenda za Wanatanga, ili niweze kutatua changamoto za Wanatanga. Mkiangalia mambo yote, ni mimi nimeenda kuwaomba mawaziri wenzangu. Mkiangalia bandari, ni rais mwenyewe alisimama pale Chongoleani akaeleza kwamba nilimuomba kuboresha bandari ya Tanga, na ndiyo maana ameleta fedha za kuboresha bandari ya Tanga. Ninawaomba sana, ili Tanga ichangamke, ni lazima bandari ya Tanga iweze kuboreshwa, meli kubwa ziweze kutia nanga. Ninawaomba sana, msifanye makosa, nitumweni bungeni kwa kofia ya mbunge wa jimbo niweze kuhakikisha bandari yetu inatia mameli makubwa yanatia nanga katika bandari yetu. Hususan nimedhamiria, mkinichagua kuwa mbunge, nitapigania mizigo yote ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara mpaka Musoma ishushwe katika bandari ya Tanga badala ya kushushwa katika bandari ya Dar es Salaam. Hapo ninaamini Tanga itachangamka, mambo yatakuwa mazuri. Hapo vipi? Mkakati wa tatu naomba nisiutaje kwa sababu ya muda, lakini niseme tu ni kuchochea ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanga. Mkakati wa nne ambao nitautumia ili kuhakikisha vipato vya Wanatanga vinaongezeka ni kuhakikisha kwamba tunawezesha wanawake, vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo. Kwenye ilani hii ya uchaguzi ya mwaka 2020 tumeahidi kuendelea kutoa mikopo kwa vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo ninawaomba sana wanawake wenzangu, ninawaomba kura zenu zote za ndio ili niweze kupigania muweze kupata mikopo yenye tija, mikopo ambayo itaboresha na kubadilisha maisha yenu badala ya kupewa mikopo kiduchu na wengine hawapati. Lakini ninawaomba vijana wa kata ya Central wote kunipa kura zenu za ndio ili niweze kuwapigania, ikiwemo kupata mikopo isiyo na riba na vifaa vya kufanyia kazi, ikiwemo mikopo ya pikipiki. Ninawaomba sana baba zangu wa Central, kaka zangu, wajomba zangu, ninawaomba kura zenu zote za ndio ili niweze kupigania utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya kuwawezesha kiuchumi wana Central, hususan vijana, wanawake na wajasiriamali wadogo wadogo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, yapo mambo mahususi ambayo yanaigusa kata yetu ya Central. Jambo la kwanza ni suala la soko la Uzunguni, limechakaa wala halina hadhi ya kuitwa soko la Uzunguni. Nichagueni Ummy Ally Mwalimu, nitashirikiana na diwani wetu Mheshimiwa Eli Mbaro ili tuweze kupigania maboresho ya soko letu la Central lifanane na hadhi ya Central. Amesema mwenyekiti wa Central, Central ni kama Ulaya, watu wanakusikiliza kupitia magorofani. Hili nataka kuahidi wana Central nitalifanyia kazi. Lakini la pili ni suala la elimu. Amesema mwenezi kazi ambayo tumeifanya katika ujenzi na kuboresha shule zetu za msingi na Bombo madarasa 6 ni kwa sababu ya fedha ambazo nilimuomba Waziri Ndalichako akatuletea. Tumejenga madarasa 6 katika shule yetu ya msingi ya daraja ya Bombo.
Lakini pia tutaboresha shule zetu za Mkwakwani, Darajani, bila kusahau shule zetu za sekondari Old Tanga pamoja na sekondari ya Mkwakwani, ambayo na mimi nilipata heshima ya kusoma shule ya msingi Mkwakwani na shule ya sekondari Mkwakwani hadi kumaliza kidato cha 4. Kwa hiyo sitawaacha wana Central kwa sababu Central ndiyo imenikuza. Nimesoma shule ya msingi pale pamoja na shule ya sekondari pale. Kwenye sekta ya afya tutaendelea kushirikiana na halmashauri na wananchi kama nilivyosema kuboresha huduma za afya. Bahati mbaya kata yetu ya Central hatuna zahanati wala kituo cha afya. Hii ni changamoto kwa sababu wapo wakazi wengi katika kata ya Central. Naomba niwaahidi swala hili tutalifanyia kazi. Nilikuwa namuuliza Saidi Mbaruku kama tuna eneo ambalo tunaweza kujenga, maana hiyo ndio inaweza kuwa changamoto. Lakini kubwa kwenye sekta ya afya, na namshukuru sana Rais Magufuli kwa kuniamini kuwa waziri wa afya kwa kipindi cha miaka 5. Tutapigania maboresho ya bima ya afya ili wananchi maskini wasio na uwezo na wanyonge waweze kujiunga na bima ya afya kubwa ili waweze kupata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha. Kuna suala la barabara katika kata yetu ya Central pamoja na kuweka taa za barabarani. Nataka niwaahidi suala hili tutalifanyia kazi, hususan kwa lengo la kulinda usalama wa watu wa Central. Kata ya Central, ndugu zangu, ninafahamu kuna nyumba nyingi sana za National Housing, nyumba za shirika la nyumba la taifa, na hazina mazingira au miundombinu mizuri. Kwa hiyo nalibeba watu wa Central, nitawabana National Housing kuhakikisha wanafanya maboresho ya nyumba zao, kwa sababu na sisi tunawalipa kodi, si ndio? Kwa hiyo lazima waboreshe nyumba zao ili kuhakikisha wanaopanga katika nyumba za National Housing wanaishi katika mazingira safi na salama kwao na watoto wao. Kuna suala la maji, ndugu zangu wa Central. Hili la Central sio suala la maji kupatikana, lakini ni changamoto ya bili kubwa za maji ambalo nimelieleza katika mikutano yangu. Na kwenye hili wala sitafuti umaarufu wa kisiasa, nimedhamiria kulipigania kuhakikisha bili za maji zinashuka ili watu wa Tanga waweze kufurahia matunda ya uwekezaji wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, muda unakwenda, na kwa sababu muda unakwenda, ninawaomba sana mniamini kwamba Ummy Mwalimu amekuja kugombea nafasi hii kwa ajili ya kuleta maendeleo zaidi ya jiji la Tanga, maendeleo katika kata yetu ya Central. Kwa hiyo ninawaomba wote mnipe kura zenu za ndio, mnipe nguvu, mnipe heshima ya kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawaomba tena baba zangu wa Central, kura zote za ndio. Vijana wa Central, ninawaomba wote kura zenu za ndio. Wanawake wenzangu wa Central, ninawaomba kura zenu zote za ndio, hususan tukaweke historia kwa mara ya kwanza jimbo la Tanga mjini kuongozwa na mwanamke. Ninawaomba sana, na mimi sio tu kwa sababu ni mwanamke, lakini ni kwa sababu ni mchapakazi, jasiri na mpambanaji. Kama nilivyosema, kazi zangu zinaonekana ndani na nje ya Tanzania. Yapo maneno ya ovyo ovyo kutoka kwa baadhi ya watu kwamba huyu ni mwanamke, lakini nataka kuwaambia baba zangu wa Central, wanangu wa Central na wanawake wenzangu wa Central, kama wanawake tunaweza kubeba ujauzito miezi 9, tukazalisha binadamu duniani, tukawalea, tukawabeba na kuwakuza, hatuwezi wanawake wa Tanga kushindwa kuliongoza jimbo la Tanga mjini. Chagueni Ummy Ally Mwalimu, muione nguvu ya mama katika kutatua changamoto za wakazi wa jiji la Tanga.